Mimi nimesema naondoka. Mimi nimesema naondoka.
Sikiliza, nisikize.
Nitoe risasi.
Ulinzi upo. Sikiliza.
Nitoe risasi. Nitoe risasi. Nitoe risasi.
Bas, bas, bas.
Ulinzi upo. Ulinzi upo.
Mzee Shayo, habari yako?
Habari gani? Habari gani?
Salamu.
Nyinyi mnafanya nini hapa?
Tulisema leo unaongea na habari.
Naongea na nani? Siongei.
Na waandishi wa habari.
Nilisema naongea lakini siongei.
Jambo la serious ulisema.
Sio lazima kuongea, nimesema siongei.
Sasa kwa nini usiongee?
Nimesema siongei na mtu yeyote.
Kwa nini?
Kwa nini potezea muda?
Nimesema siongei na mtu yeyote. Tuondoke hapa. Siongei na mtu yeyote. Naondoka. Nimesema siongei na mtu yeyote.
Tumekufuata. Tumekufuata wewe.
Nini kina nani amewaita?
Waandishi.
Tumekufuata, ulisema leo unaongea na sisi.
Mzee.
Bwana anakuja na panki ananiambia mimi nimemwambia nimeongea panki, unanyoa panki.
Punguza hasira, punguza hasira.
Unaona kama ni mtu wa maana.
Ndugu yangu.
Down, down.
Ni Twitter.
Ulituita ukasema leo una mazungumzo na sisi waandishi wa habari.
Embu. Siongee kitu. Please tafadhali.
Eh? Imekuwaje tena?
Waandishi wa habari
Ndio.
Tafadhali.
siwaogopi. Unajua? Sawa, kwa heshima yako mimi nazungumza. Mimi nimesema jana nataka nizungumze na waandishi wa habari. Nimesema nataka niongee na nilikuwa niko serious, nataka nizungumzie hili swala. Umeelewa? Napata vitisho. Natishiwa amani, maisha yangu yako hatarini. Unanielewa? Nataka nizungumze vitu lakini bado nashindwa. Kwa hiyo ndio maana nimesema siwezi kuongea.
Nani amekutishia?
Kidogo tu.
Kwa sababu sikiliza, kama taifa tunaenda wapi? Kama taifa tunaenda wapi kama taifa?
Una shida gani?
Vijana, mimi sielewi. Tunaenda wapi kama taifa?
Sikiza.
Kwa sababu sikiliza. Nikisema tunaenda wapi kama taifa manake tunaenda sehemu nzuri. Kufika mahali sehemu ambayo Cheka Show anaandaa show tarehe 19 ni kitu kizuri sana. Au mimi naongea nini?
Kweli unaongea kweli.
Tarehe 19 pale Arusha Mall tunakutana wote wachekeshaji, atakuwepo Jemutai kutoka Kenya. Si unaelewa? Atakuwepo Christian Bella, mimi nitakuwepo pale kuhakikisha watu wanafurahi. Umeelewa? Ndio hicho nilikuwa nataka kuzungumza.
Sasa sikiliza.
Tofauti na hapo sitaki tena maneno.
Ulinzi.
Maneno sitaki.
Sikiza.
Sitaki tena.
Shayo.
Alafu wewe sijapenda panki lako.
Sikiliza mzee Shayo, sikiliza.
Umenyoa wapi?
Nyamaza. Sikiza mzee Shayo.
Mimi nimesema naondoka. Mimi nimesema naondoka.
Sikiliza, nisikize.
Nitoe risasi.
Ulinzi upo. Sikiliza.
Nitoe risasi. Nitoe risasi. Nitoe risasi.
Bas, bas, bas.
Ulinzi upo. Ulinzi upo. Sikia, twende tukakae tuongee nao.
Na wewe nakujua, nitasema kwa mzazi wako.
Tafadhali.
Unakuja unanyoshia mic, unanifahamu mimi wewe?
Tafadhali.
Watu gani hao?
Ndugu wanahabari, karibuni sana. Na mzee Shayo alikuwa amewaita, lakini mzee kiuhalisia ni kwamba amevurugika. Lakini jambo la msingi ni kwamba tarehe 19,
Zungumzia maisha yako, sawa eh? Zungumzia maisha yako.
tulia basi. Tarehe 19 mwezi huu hapa naizungumzia Jumamosi, mkesha wa Pasaka, tutakuwa na event bab kubwa inaitwa Cheka Show ambayo inaandaliwa na Sokoni Incorporation, kampuni ambayo imekuwa inasimamia hii program kwa muda sasa hivi, ambapo kama ni watu ambao mnafuatilia Cheka Show imeshafanyika kwa ukubwa show tatu, na sasa hivi tunaenda kwenye show yetu ya nne ambayo this time tarehe 19 mwezi huu hapa inafanyika pale Arusha Mall, na ni event ambayo ina wachekeshaji wakubwa kutokea Kenya. Tunaye Jemutai, mmoja kati ya comedians wazuri na wakubwa kabisa, tunamuita Malkia wa Afrika Mashariki kwenye comedy, lakini pia atahosti Mzee Shayo mwenyewe kabisa hapa, pamoja na kwamba leo amevurugika. Lakini pia tutakuwa na comedians wengine wengi ambao wanatokea nyumbani, kama ambavyo mnajua kwamba Cheka Show imekuwa ina lift up comedians wa hapa nyumbani. Atakuwepo Clayton Msosa, Osman Soka, Mama Nairo na wengine kibao watakuwepo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanachekesha, wakiwemo pia Zuli Comedy. Lakini tofauti na hivyo pia tumeweka burudani ya muziki ambapo tunamleta King of the Best Melody, namzungumzia Christian Bella. Najua Watanzania wanajua jamaa hanaga show ndogo. Kwa hiyo Christian Bella atakuwepo pale kwa ajili pia ya kuburudisha watu ambao watakuja pale kwenye upande wa music. Kwa hiyo tunawakaribisha sana tarehe 19 Jumamosi hii hapa, mkesha wa Pasaka, kuanzia saa 1 za jioni. Tiketi zinapatikana kupitia Nilipe app, unaweza ukazama moja kwa moja, lakini pia kuna namba za simu ambazo unaweza ukapiga moja kwa moja pia ukaletewa tiketi yako. Na kikubwa zaidi ni kwamba tiketi zetu tumeziweka kwa bei nzuri tu ya kawaida, pamoja na kwamba ni show kubwa ambayo ina package ya comedy pamoja na muziki, lakini viingilio ni shilingi 20,000 kawaida, VIP ni shilingi 40,000 na VVIP ni shilingi 100,000. Mimi naitwa Hazu ambaye ni mratibu wa show hii hapa.
Nani samani? Kuna kiberiti hapo?
Kiberiti tena?
Nani amechukua kiberiti changu? Wewe.
Sasa jamaa, mzee, sikiliza tafadhali.
Nani? Nimesema milango ndani abaki ndani. Sioni kiberiti. Wewe endelea kuongea, ukimaliza nani?
Tunawashukuru sana wanahabari ambao mmekuja, lakini nitaomba kuwapa mashavu ama kuwa Cheka Show imekuwa inaandaliwa na Sokoni Inc kama nilivyosema, pamoja na wao ndugu zetu Ambao ni wa ST Bongo, lakini pia tuna udhamini wa SG Premium Resort, Bolt Tanzania, tuko na Mega FM ina Arusha, lakini tuko na Digital Dynamic, Toby Pro Audio, Hotpoint. Tunawashukuru sana pia DJ Azu Promo, Heineken, KFC pamoja na Radio 5, bila kuwasahau Neo Cosmetics. Na hapa tunavyozungumza tuko SG Premium Resort.
Mimi mbona sijasikia hapo Shayo Broker Limited? Na ina maana mimi mmenikata, si ndio eh? Shayo Broker Limited ipo hapo. Kwa nini lakini mna nani mmesema?
Jamani, huyu mzee amechanganyikiwa kama tulivyosema.
Kwa nini mna nani? Wewe nipe bastola. Nipige juu.
Jina langu ni Nuru Islam Makia, ni SG Sales and Marketing Manager. Tumefurahi sana kusponsor Cheka Show kwa sababu tunatamani wasanii wetu wa Tanzania wakicollaborate na wa nchi nyingine, basi tunafanya kazi nzuri. Karibuni sana SG Premium Resort, ni hoteli nyota 4. Mtapata kila kitu, chakula, vinywaji, starehe zote mtakazoweza kupata. Hata kama yule ambaye anapata changamoto ya mtoto, ukija hapa ukilala, chap. Karibuni sana.
Kwa nini unacheka? Kwa nini unacheka?
Nimefurahi kumuona Mzee Shayo.
Usifurahi. Mimi mpaka nipate kiberiti changu.
Nimefurahi kumuona Mzee Shayo na kiburi chake nitamtafutia.
Nyie sijui mtanipa kiberiti.
Tutakupa.
Hapo sasa.
Hapa hapa hivi.
Kwa hiyo jamani, kama ambavyo tumezungumza, show inafanyika tarehe 19 mwezi huu hapa, naizungumzia Jumamosi hii, mkesha wa Pasaka. Mzee wangu kama anaanza kuelekea elekea kuwa sawa.
Nimesema siwezi kuwa sawa mpaka kiberiti changu kipatikane.
Kwani cha kiberiti unavutia nini?
Kwani lazima nivute? Navuta meza.
Unavuta meza?
Navuta meza.
Mzee, kile kiberiti kimepatikana.
Kipatikana?
Eh, imepatikana.
Mmepata kiberiti changu?
Eh, kimepatikana.
Sasa mmepata, nataka leta kiberiti.
Anaweza akazungumza.
Safi. Ehe, sasa naongea nikiwa nimewasha kiberiti changu. Haya, twende.
Wanahabari, mna maswali kwa mzee Shayo? Maana naona sasa kichwa kimekaa sawa.
Kiberiti kidogo unaongea na mwanga huko. Unajua ni mambo ya mbio za mwenge. Ukishindwa hata kupata kushika ule mwenge, shika hata lighter hivi.
Shika hata kiberiti. Sema sasa hii kiberiti kina na kwa sababu kwa Arusha watu wana tafsiri tofauti.
Sasa hiyo ni wao sasa.
Kwa nini usingezima? Watu wanaonekana kama tuna support.
Hapo inatosha, kitalipuka sasa.
Nimeshawasha, mmeridhika.
Umeridhika eh? Haya, tuzungumze sasa mzee Shayo. Okay.
Okay.
Jamani, kama kuna mtu mwenye swali kwa mzee Shayo au ungetamani kuambia nini?
Mimi sitamani kuambia kitu chochote. Mimi naomba hapa kila mtu aende kwa mama yake na baba yake. Safi. Nimependa hii, nimependa jinsi ambavyo you light up. Una light up. Safi. Anafanya kazi nzuri sana.
Anafanya kazi nzuri.
Unajua mimi napenda anavyozungumza, mtu anawasha kiberiti, washa tena. Safi. Safi sana. Ni kitu kizuri unajua eh? Mtu anakuwashia kiberiti.
Yeah.
Ina maana hata kwenye maisha ukiona nani unawasha kiberiti.
Yeah. Unawasha kiberiti.
Yes,
Tarehe 19 tuna light up the city.
Kwa sababu hata motoni maisha hayataenda vizuri bila lighter. Sasa imagine wamesha seti moto makuni nini, mmeshachomwa nyie, mmewekwa pale kwa ajili ya kuchomwa. Kiberiti hamna. Imagine motoni wakose kiberiti itakuwa ni
Itakuwaje? Kama anaongea vitu vyenye maana.
yani imekuwa kiberiti lazima kipatikane.
Sawa sawa.
Mara ya mwisho Mzee Shayo kwenye ile show iliyowahusisha wasanii wa kimataifa na wao ukapanda kwenye ile jukwaa, ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao inaelezwa kwa wandani ulifanya vizuri zaidi kuliko watu wengine. Umerudi katika uwanja ule ule, mkoa ule ule ambao historia iliandikwa kwamba ulifanya vizuri kuliko watu wengine. Unarudi kuendeleza pale ulipoishia ama unarudi na hofu kwamba nitafanikiwa?
Hamna, kwanza ile ni moja kati ya show ambazo mimi nimefanya vizuri. Lakini sio show peke yake ambayo mimi nimefanya vizuri. Kwa hiyo nimekuwa na mfululizo wa show tu tofauti tofauti ambazo nimefanya vizuri. Kwa hiyo na mimi nimekuja nyumbani, nimekuja kuendelea kuwafurahisha watu sababu niliwafurahisha mara moja. Na unajua ukimfurahisha mtu mara moja anabaki na ile hamu. Kwa hiyo nimerudi kuendelea kuwafurahisha, nimechoka kuwafurahisha Waswahili, nimerudi nyumbani kuendelea kuwafurahisha. Kwa hiyo hamna cha kuogopa. Washa kiberiti? Safi.
Maandalizi ya Arusha yanatofautiana vipi na maandalizi ya mkoa mwingine au sehemu nyingine unapoenda kufanya show?
Maandalizi Arusha, maandalizi ni mazuri kwa sababu kwanza nakuwa niko nyumbani, nakuwa niko very comfortable.
Nakuwa siogopi chochote, lakini pia kwa mfumo ambao umetumika Sokoni Inc na Cheka Show wako very proper, management inajielewa. Nakwambia mpaka sasa hivi karibia 60% ya setup inakaribia kukamilika. Kwa hiyo ni watu ambao wamejipanga, hawaongei sana, watu wanafanya kazi, kazi inaendelea. Washa kiberiti na washa nazima kama ile birthday. Sawa. Safi.
So, watu tumeona pia hii show ni kama ina vitu extra tofauti na vile ambavyo vinatokea wasanii, kiacha wachekeshaji kutoka nje. Namna ambavyo unaitazama hii show unaiona kuwa ya namna gani kwa yule anayetaka kuja, unampa picha ya namna gani ya kumshawishi aweze kuja katika utofauti wa namna ilivyoandaliwa?
Safi. Yes. Show ni nzuri, show ni kubwa. Ni kwamba ukishakuja pale utacheka, umeelewa? Utapata burudani ya music, kuna live band, kuna vitu vizuri vizuri tumeviweka, lakini pia utapata burudani ya muziki kutoka kwa Christian Bella. Kwa hiyo utapata full package. Unasema labda siku ya mkesha labda niende sehemu yenye muziki au niende kwenye comedy. Sisi pale tumekuwekea muziki na tumekuwekea na comedy. Kwa hiyo ukija pale utapata kila kitu.
Hata wadada pia na wakaka wapo.
Washa kiberiti. Safi.
Tunazungumzia show ile show ambayo ilikuwa ni siku ya kwanza kumchekesha Rais Samia, kiongozi wa Tanzania.
Mimi sijui unazungumzia nini. Umesema?
Wadada washa kiberiti.
Mimi sikuchekesha kwenye, umesema tuzo. Mimi sikuwepo kwenye usiku wa tuzo. Wewe naelekea huna information. Unachojua ni kunyoa tu panki. Unakuja unaniuliza habari mimi nimechekesha usiku wa tuzo. Mimi sikuwepo. Nilikuwa niko busy kidogo na biashara zangu nyingine. Usiku niliochekesha na rais akawepo pale, mheshimiwa rais, ilikuwa ni one day before na kulikuwa kuna event nyingine. Umenielewa wewe panki? Usitofa usinani hivyo. Tayari.
Mbona likitajwa swala la tuzo ni kama una panic hivi, labda kutokuwa sehemu ya waliostahili kushindania na kushinda tuzo, bado na kinyongo.
Sasa nitakuwaje na kinyongo na watu ambao hujawekwa? Umenielewa? Ni kwamba yani ni kama tu unasema ni bora ningezaliwa Marekani mbwa kuliko kuzaliwa huku. Hujazaliwa Marekani, yani kwamba haijatokea. Kwa hiyo ina maana sipo kwenye huo utaratibu, ni biashara za watu na sipo kwenye hizo biashara. Kwa hiyo mimi naendelea kufanya biashara zangu.
Kipi kiboresho sasa ili uwepo kwenye biashara?
Hamna, sitaki chochote. Mimi naendelea na biashara zangu, wao watajua na maisha yao. Au ni panic.
Basi.
Au nitoe pistol. Au nifanyaje?
Bas bas.
Kitu gani kinamtofautisha Mzee Shayo na comedian wengine wa Tanzania?
Ndio hicho hicho tu kwamba ndio hicho hicho ambacho kinanitofautisha. Yaani mimi na tofauti, unataka nilingane nao? Hatulingani, kwa sababu mimi nimezaliwa kaskazini, nimekulia katika mazingira ambayo wao hawajakulia. Kwa hiyo tumeanza kutofautiana hapo. Umeona? Kuzaliwa huku kaskazini maana yake ni watu ambao wako natural, wako fresh, wako poa, hawana noma. Kwa hiyo tofauti wangu labda mimi ni kwamba labda nazungumza na watu wote. Sina noma na mtu yoyote. Japo sicheki na wowote. Utofauti anaujua Mungu.
Ratiba ya show inaonekana unapanda saa ngapi ili kwa wale ambao wanatamani specific kuja kwa ajili yako wasipokose?
Mimi sio kwamba napanda saa ngapi. Mimi show ndio official host. Kwa hiyo mimi nitakuwepo throughout the show. Kuanzia show inaanza mpaka show inaisha. Yeah. Sawa. Sasa Cheka Show pamoja na kuwa na comedians tofauti tofauti, lakini tumejua kubalance. Umeona eh? Kuna comedians wengi wa kiume lakini tuna wa kike. Apart from Jemutai kutoka Kenya, lakini hapa hapa pia tuna a female comedian ambaye yuko hapa anaitwa Mama Nairo. Mama Nairo, ongea na watu wako mama.
Haya baba, hailipuki hii kitu.
Bana. Hiyo na hiyo nguo ulivyovaa nyekundu radi ikipiga.
Niliongea na Radi, hamna shida.
Haya, sawa.
Jamani, kama ambavyo amesema Mzee Shayo, tarehe 19 kuanzia saa 1 kamili jioni on dot. Hatuna mbambamba, yani tuko on time kama ya Tanzania jamani. Kwa hiyo ndugu zanguni, mje mcheke, lakini burudani pia ni nyingi kabisa. Tunaye Christian Bella, Tunaye Sugar the Band, tunaye DJ Noel, Balala DJ Noel, watu mnalijua. Kwa hiyo kutakuwa kuna burudani kibao, wasanii kutoka nchini Kenya. Jamani, Cheka Show ni moja tu Arusha. Show ya vichekesho Arusha ni moja tu ya Cheka Show. Kwa hiyo Manero nipo nimejipanga vizuri na mzee wangu mzee Shayo hapa. Sijajua kama atarudi salama safari hii, sitakaa kifala. Kwa hiyo karibuni sana kwenye Cheka Show.
Safi. Safi. Lakini tuna wengine, tuna comedians wengine hapa labda watapunga tu mkono. Haya nyie. Punga mkono wajue kwamba mko pamoja. Punga, punga, punga.
Washa kwanza kiberiti.
Ala, mnataka kiberiti wapi?
Eh, wewe kiberiti akiwasheje?
Haya, punga mkono.
Hai.
Haya, pigeni vigelegele. Haya, pigeni makofi matatu. Ongeza. Imara.
Imara.
Wow.
Wow.
Haya. Basi nafikiri sasa kufikia hapo tunamalizia kwamba Cheka Show edition.
Ile Cheka Show na bado.
Haya, sawa, kwa pamoja tunamaliza Cheka Show TZ edition
Na bado.
Na wati
Na bado.
And wati Kama kuna kingine labda Bado gani?
Na bado. Na bado. Na bado.
Bado kwa taarifa gani?
Na bado.
Je, na bado?
Na bado.
Kuna ingine zaidi ya hii?
Na bado.
Kuna ujinga mwingine zaidi ya huu?
Na bado.
Kuripoti kutoka hapa SG Resort ni mimi Shayo Broka wa Cheka Show TZ.